Na Mheshimiwa Waziri amenielekeza pia niwaambie, ameongea na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, akimuomba awaelekeze wakuu wa mikoa wote wa Tanzania waweke katika miji yao mikubwa big screens kwa ajili ya fainali ya Jumanne. Watu waangalie fainali. Na hapa Dar es Salaam tutaweka hapa big screen, mkoani tutaweka mikoa yote, Mwanza, Mbeya, watu watazame. Tunachoomba nyinyi ni dua. Hebu fikiri ubingwa wa AFCON under 17 pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha hiyo? Yaani patakuwaje ile amshamsha? Ni kubwa. Tafanya parade. Sasa level ya parade sio za club peke yake. Parade itakuwa taifa. Ndipo tunataka kupeleka nchi sasa. Parades. Kuna Yanga Day, Simba Day. Sasa kutakuwa na Taifa Stars Day. Kudada Day. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua ni hana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia. Sababu ile timu ikifanikiwa sio ya Makonda, wala sio ya msemaji wa BMT, wala sio ya Haji Manara, wala sio ya Karia, yetu sote. Hapa kuna Mcroatia hapa au kuna Mvenezuela, wote wa Tanzania. Mimi naomba sana leo, nimekuja kuwaomba support yenu, ndiyo agenda yangu. Leo nimekuja kuwaomba mchango wenu. Mbona kuna mahali watu wameandika sasa Clifford kazi yake. Kwanza mimi na Clifford wengi hamjui hapa. Mimi na Clifford tumefanya kazi miaka mingi. Rafiki yangu kweli kweli. Ni ile tu mambo ya huyu yuko huku anataraza na huku anataraza huku. Mimi nikiwa mtangazaji Radio Uhuru, yeye mtangazaji Magic. 20 years back labda huko au zaidi. Asubuhi saa 3 kijiwe chetu, saa 4 maelezo pale. Wakati waandishi wote tunakutana maelezo pale. Rafiki yangu tunakwenda wote kutafuta story. Tunatumia wakati ule kulikuwa na vitu tunaita kitonge. Siku hizi nyinyi watoto siku hizi mna mambo ya kidijitali. Una rekodi hivi, unarekodi, unaenda unanyonya. Na tumefanya kazi nikiwa kwenye kamati ya hamasa timu ya taifa kwa ushirikiano bila kuingilia majukumu yake, na nitafanya hivyo hata sasa. Ni ndugu yangu, ataendelea majukumu yake bila kumuingilia. Tutagawana hili semea wewe kama tulivyofanya wakati ule wa hamasa. Unaona watu mahali, oh, unajua hapana. Clifford ni ndugu yangu, rafiki yangu, tutashirikiana na nitapokea maelekezo yake, nitapokea maelekezo ya baraza. Mimi nitakuja kusema yale ambayo baraza limenielekeza kupitia TFF. Si jina yangu, labda mimi nitakuwa na ubunifu katika mambo ya hamasa na nini. Msemaji wa timu za taifa ambaye nitafanya kazi kwa miongozo ya baraza. Nitaongeza tu chachu chachu. Hashim Ibwe, Zaka, Sarenga, Ali Kamwe, Ahmed Ali, hawa wote nitawacombine. Tunawahitaji wote hawa. Wote wana mchango wao. Wote, kila mmoja katika nafasi yake. Sasa mimi Nimalizie kwa kuwashukuru. Nimalizie kwa kuwashukuru tena na tena, lakini na kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri. Heshima kubwa amenipa. Heshima kubwa ameitendea football. Lakini heshima kubwa ni kwa Watanzania wenzangu. Tanzania kwanza, mengine yanafuata. Allahu barik, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.